Ulikuwa unaimbwa na ulianguru katika viumbe vyote vilivyoumbwa, mwanadamu kaumbika kuliko vyote. Tumepewa masikio na macho ya kuona na akili ya kujua mema mabaya. Sasa ninachokiamini leo, kuna wanyama wana akili kuliko mwanadamu. Kuna baadhi ya wanaume hapa, kuku anakuzidi akili. Kuna baadhi ya wanaume mko hapa, njiwa anakuzidi akili, mbuzi, ng'ombe anakuzidi akili. Sijawahi kuona ng'ombe dume linaingiliwa na dume jenzi. Kama ni mwanaume unafungua dhipi yako, unamwinamia mwanaume mwenzio anakupumulia, wewe akili huna. Yaani wewe hata ukifa unafanya hapa duniani. Kwa hiyo walawiti, wafilaji na wafirwaji hawana akili. Ndio maana hata wanapotembea kwao wanatembea makalio yametepeta kama chapati za kumimina. Chapati za kumimina, chapati za maji hazina afya. Ile mishipa kwenye makalio ile mishipa imevunjika vunjika. Ndio maana mnatembea mmelegeza, yani makalio yamelegea kama chapati za maji. Yaani zimelegea, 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 zimelegea. Anatembea mwanaume amelegea na kidole ameweka namna hii, namna hii. Hakuna mishipa kwenye matako, yote imechangachanika, makalio yote yamepoteza nguvu. Mwanaume kufirwa na kufira yote ni dhambi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, wafilaji walawiti. Neno kufila ni mwanaume anayemwingilia mwanaume mwenzie au mwanamke kinyume ya maumbile. Hebu nyosha kama kuna mwanaume mfilaji hapa, mkono juu. Kama wewe kuna mwanaume mfilaji hapa, mkono juu, nikusaidie. Kama kuna mwanaume mfilaji hapa, nyosha mkono juu, nikusaidie. Kama kuna mwanaume mfilaji, nyosha mkono tuambie unapata raha gani? Na kama kuna mwanaume mfirwaji uko hapa, nyosha mkono utuambie unapataga raha gani? Nitakutoa kwa nguvu. Narudia, kama kuna mwanaume mfiraji hapa, kuna mwanaume mfirwaji hapa, nyosha mkono utueleze faida unaoipata. Makalio yako yametepeta, yanatembea kama kanda mbili namba 55, kanda mbili namba 60, zinalia pa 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 pa. Unatembea ukikaa kidogo tu tayari kwenye makalio hapa panavuja maji, panalowana, hakuna mlango, hakuna ulinzi, matako mpwa. Kazi ya makalio ni ukalia. Kazi ya makalio ni kutoa nini? Vyakula. Mama, tundu la haja kubwa limetengenezwa ili kutoa uchafu, sio kuingiza uchafu. Vijana, mnanielewa? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo sheria, ukibainika unakwenda jela maisha miaka 30 au narudia, kama wewe ni mwanaume unajihusisha na ufilaji au na ufirwaji, nyosha mkono hivi kusaidia. Imeandikwa, afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Nyosha mkono namna hii, nyosha mkono wako nikusaidie. Wewe ni mfilaji, mfirwaji, nyosha mkono nikusaidie. Nyosha mkono nikusaidie. Kama wewe ni mfilaji, mfirwaji, nyosha mkono namna hii nikusaidie. Kama wewe ni mfilaji, wewe ni mfirwaji, Nyosha mkono namna hii nikusaidie. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Nyosha mkono. Unatembea makalio yanagongana mwenyewe kama chupa kwenye keti ya soda, papa papa papa. Hata ukijamba unatoa maji maji. Haya, unatembea na pampasi ya nini? Mwanaume mzima. Wafirwaji hawana mbingu ya kwenda. Hasa nyinyi vijana, wewe kama ni mwanaume unakaa kwenye nyumba ya baba na mama yako, una miaka 20, 30, huna kazi ya kufanya, wewe sio mwanafunzi wala sio mgonjwa na hutaki kazi, unapoelekea utakuwa shoga. Kijana yoyote mwenye umri wa kujitegemea asipokuwa shoga ataoa wazazi wake, maana hana akili ya kujua kesho. Binti yangu, jambo, ongea na mimi basi kidogo hapa. Nataka nitoe somo kwa watu hapa. Ndio kidogo. Ujambo. Utakuta kuna binti ana miaka 15 tu kanajitegemea. Binti ana miaka 16 anajitegemea. Lakini mwanaume mzima umekalisha makalio yako kwenye nyumba ya baba yako, mama yako, yaani wewe unategea muda wa lunch. Muda wa lunch unagombania sufuria na wadogo zako. Una akili wewe? Amka sasa leo. Amka mwanaume, amka mwanaume, amka mwanaume. Kataa ufiraji, sema mimi sitafirwa. Linda umbile lako, linda umbile lako. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, linda umbile lako. Kwa nini unatembea makalio toa maji maji, utafikiri bomba la DAWASA limevuja pembeni. Hebu jiulize, mwanaume anatembea namna hii, tayari analazimisha kuyabana makalio. Akitembea anatembea namna hii, analazimisha hata kijamba ile maji asitoke. Ndio maana wengi akijambaga hamna nini, hawatoagi nini, hawatoagi ile harufu huwezi kusikia. Baada ya unasikia pa, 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 pa. Tayari maji yameshatoka. Kwa hiyo wafiraji hawana mbingu ya kwenda. Na nyinyi wazazi, wafundisheni watoto wenu, wasomeni maandiko, waambieni maana ya kufirwa ni hii, maana ya kufirwa ni hii, na watu wa namna hii Mungu amekataza. Wewe unatembea na jamba tu kama unajamba maji. Yaani akikaa kidogo, yaani ndio maana mwanaume shoga akikaa anakunja miguu namna hii. Yaani kama vile ameweka nini? Yaani anabana yale makalio. Yaani ameyabana makalio ili maji maji yasitoke pale.
Leo bwana. Haya, haya bwana.
Yaani mpaka makalio yametepeta, madanalia pam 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 pam.
Mm.
Amen. Kwa nini? Kwa sababu ile mishipa inayolinda yale makalio imara imeshavunjika. Ndio maana nauliza, mwanaume kama wewe unafanywa tendo la ufiraji, nyosha mkono kusaidia. Na wewe mfiraji pia nyosha mkono kusaidia. Nikikusaidia mimi unapona kabisa. Na ukipona Mungu atakupa neema yake. Kataa ufiraji, kataa ufirwaji. Shalom, shalom. Amen. Dakika moja, nyinyi wa gerezani.